Naam, mtazamaji, na tukiendelea kushikilia uzi huo huo kuhusiana na masuala ya umuhimu wa tamaduni zetu hivi sasa na kupeleka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Turkana ambapo mwenzangu John Jacob Kioria amekita kambi katika kaunti hiyo kufuatilia shughuli ama sherehe za kuadhimisha utamaduni katika kaunti hiyo ya Turkana. Na JJ, kama unanipata, haya, tuchore taswira kuhusiana na maadhimisho ya hafla hiyo ya kutambua utamaduni wa Waturkana katika kaunti hiyo.
Asante sana mwenzangu Juma Balo. Kama ulivyosema, tuko katika mji wa Lodwar, na mji wa Lodwar ndio mji mkubwa sana katika kaunti ya Turkana. Na kama taarifa mlioanza nayo, tutawanisha masala haya ya utamaduni kwa sababu kuanzia siku ya Jumatano kutakuwa na hafla ama tamasha ya utamaduni na utalii katika kaunti ya Turkana, na mwenyeji ni Gavana Jeremiah Lomorukai Napotikan ambaye atakuwa mwenyeji wake Rais William Ruto ambaye anatarajiwa hapa. Na ni kwamba kuna mambo mengi ambayo yatakuwa yanaonyeshwa na kaunti ya Turkana, ikifuatiwa kwamba ni watu ambao wako na utamaduni mkubwa zaidi. Na kuanzia siku ya Jumatano tutaweza kuona wanawake wa Kiturkana wanavyovaa, wanaume wa Kiturkana wanavyovaa, wanakula nini, chakula chao ni kipi, na tena haswa kuhusu maingiliano yao na jamii zingine yatakuwa yanaweza kuelezewa pale katika uwanja wa Ekales, ambapo kaunti ya Turkana na haswa serikali ya kaunti ya Turkana imeweza kufanya hafla hii na ambayo itaunganisha watu wa jamii ya Turkana wote katika uga wa Ekales, na ambao watakuwa wanasherehekea utamaduni wao kama wanajamii wa Turkana, na tena vile vile kuweza kuelezea mambo ambayo unaweza kuja hapa Turkana ukaweza kuyashuhudia, ikizingatiwa kwamba ni kaunti ambayo ni pana sana. Upana wake ni kilomita square kilomita 77,000. Na ni mambo yapi ambayo yako katika kaunti ya Turkana ambayo yanaweza kukuvutia wewe kama Mkenya kutaka kuja kuona kaunti ya Turkana ilivyo? Utakumbuka kwamba ziwa la Turkana liko katika kaunti ya Turkana na ni ziwa ambalo ni kubwa sana, ama unaweza sema ni mojawapo ya maziwa makubwa sana ambayo yamo jangwani. Lake Turkana ni moja ya kivutio kikubwa cha utalii katika kaunti ya Turkana. Kuna Eliye Springs ambayo pia iko hapa. Ukitaka kufanya hiking ama upandaji wa milima unaweza kuipata hapa katika kaunti ya Turkana. Vile vile utapata kuna Ferguson Gulf, na utapata pia kuna vivutio vingine vingi kama vile swamp ambazo ziko hapa katika kaunti ya Turkana. Ukitaka kuona mto Turkwel pia uko hapa katika kaunti ya Turkana. Na kwa hivyo kuanzia siku ya Jumatano yatakuwa ni maadhimisho makuu na yatakuwa yana sherehe na bwembwe kali wenyeji wa kaunti ya Turkana wanapoungana ili kusherehekea utamaduni wao na pia kuonyesha vivutio vya utalii katika kaunti hii ya Turkana. Mwanzo kabisa ngoma inaporindima ni kwamba siku ya Jumatano hapo asubuhi kutakuwa na mbio za walemavu na zitakuwa zinaonyeshwa pale katika kaunti hii ya Turkana, ambako pia Gavana Lomorukai ataweza kuwepo na tena kushuhudia mambo kama hayo. Vile vile utalii wa Turkana kama nilivyokueleza, unakumbuka kwamba hii ni jamii ambayo yapenda kuvalia shanga. Utaweza kuona shuka zao na utaweza kuona chakula ambacho wanakila na ni chakula cha kitamaduni. Kwa hivyo kuanzia siku ya Jumatano ni maonyesho kabambe ya utamaduni wa jamii ya Waturkana na vile vile utalii ambao unaweza kuvutia wewe kama Mkenya kutoka sehemu zingine kuja katika kaunti ya Turkana kuweza kushuhudia mambo haya. Na kwa hivyo tutakuwa tunapeperusha matangazo haya moja kwa moja tunapoanisha hayo na sikukuu ya kesho ya utamaduni. Mimi naitwa John Jacob Kioria na kurudisha kwake Juma Balo pale Broadcasting House.
Naam, shukran sana JJ kwa kutuchorea taswira kuhusiana na kaunti ya Turkana na tutarajie yapi ifikapo siku hiyo ya Jumatano. Asante sana.